Kwa hiyo kama tulivyoeleza kuhusu vipindi vile ambavyo vilivyopita, tumeangalia nyakati zote. Tumeangalia nyakati cha kipindi cha wakati uliopita, sawa geçmiş zaman. Tukaangalia wakati uliopo unaoendelea, şimdiki zaman. Tumeangalia na wakati ujao, gelecek zaman. Lakini nilikuahidi kuhusu wakati uliopita na wakati uliopo sasa hivi unaoendelea. Wakati uliopo sasa hivi huo tuliosoma şimdiki zaman ni kuhusu tendo ambalo linafanyika muda huu na kuendelea. Yaani kama nakula, manake kuanzia sasa hivi nipo na chakula ndio nakula. Kwa hiyo kuisha kitendo hichi manake mpaka nitakapomaliza kula. Kama natembea mpaka nitakapofika hiyo sehemu. Lakini sasa tumesema şimdiki zaman inaelezeka kuwa ina viambishi viwili. Kuna kiambishi kingine tena hutumika. Kiambishi gani? Hicho kinaitwa geniş zaman. Sawa eh? Geniş, sawa eh? Zaman. Geniş zaman ni nini? Geniş zamani hii kwa Kiingereza tunaita simple present tense. Sawa eh? Geniş zaman hutumika pale ambapo tunazungumzia jambo ambalo hutendwa kwa mazoea. Hutendwa kwa mazoea. Kwa hiyo tafsiri yake hii ni wakati wa mazoea. Hapa tutaandika wakati, sawa eh? Wa mazoea. Wa mazoea. Tumeelewana eh? Tukiongelea wakati wa mazoea, maana yake ni wakati ambao hilo jambo wewe ni kaida yako kufanya. Kwa hiyo Kituruki kama unataka kuzungumzia jambo ambalo ni kaida yako kufanya, yani mimi kawaida yangu kufanya, wewe kawaida yako kufanya, wale kawaida yao kufanya, sisi kawaida yetu kufanya, Kituruki ndio tunatumia huu wakati unaitwa geniş zaman. Huu wakati inabidi utulize fuvu kwa sababu huu wakati huwa una shida kidogo. Nisikilize kwanza definition tunapozungumza kuhusu huu wakati. Wakati huu unatofautiana kidogo na wakati wa şimdiki zaman. Tofauti yake ni nini? Tofauti ya wakati huu unatumika kueleza mambo unayoyafanya kwa mazoea au ukweli au iwe ratiba zako za kila siku, ndio tunatumia hivi. Mfano, mimi hufanya au mimi nafanyaga. Mimi hufanya au mimi nafanyaga. Kitu ambacho unafanyaga manake ni mazoea yako. Tumeelewana vizuri? Tofauti na kitu ambacho ulifanya kiliisha. Kwa hiyo unafanyaga manake wakati uliopita kinachukua nafasi kuwa ulishawahi kukifanya, wakati huu pia kinachukua nafasi kuwa unakifanya, na wakati ujao unachukua nafasi kuwa utakifanya. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu ndio mazoea yako. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio vitu ambavyo unatakiwa kuvishika. Sasa muhimu ambavyo tunatakiwa tuangalie ni kuhusu viambishi gani? Viambishi gani ndio husika hapa? Viambishi. Sawa eh? Viambishi. Hapa kama ninavyokuambia, naomba utulize fuvu kwa sababu hapa huwa panawachanganya wengi, alafu hapa ndio Waturuki hutumia sana. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuangalia viambishi vyake. Sasa kabla sijakupa viambishi vyake hapa, inabidi nikupe angalizo. Viambishi vya wakati wa mazoea, sawa eh? Huwa vinatumika au hutumika herufi moja inaitwa ara. Ara. Sawa eh? Ara ya re. Hii ndiyo herufi ambayo hutumika kwa wakati wa mazoea. Lakini shida ni nini? Shida ni kwamba geniş zamani, wakati wa mazoea una sheria zake. Kwa hiyo kumbe hii ara sio peke yake. Viambishi ni ara, lakini vina sheria. Kwa hapa unatakiwa utumie ara ikiwa hivi, hapa utumie ara ikiwa hivi, hapa utumie ara ikiwa hivi. Ndivyo maana yangu. Sasa sheria inaendaje? Sheria ni ile ile ya matumizi, ila yenyewe inatofautiana mfumo na viambishi vingine tulivyovitumia. Namba moja ni kwamba sheria yake tutachukua mzizi wa kitenzi. Formula ni kuchukua mzizi wa kitenzi. Mzizi wa kitenzi tulishazungumza kuhusu mzizi wa kitenzi. Mzizi wa kitenzi hapa tunaweza tukachukulia mfano wa neno okumak. Okumak Kituruki ni kusoma. Okumak. Okumak yenyewe inasimama kusoma Kituruki. Sawa eh? Kwa ukisema okumak ni kitenzi kizima, infinitive, kwa okumak ni kusoma. Kwa hiyo tunapoongelea mzizi wa kitenzi maana yake tutachukua ok. Kama kawaida huwa tunaachana na mak. Kwa hiyo tutachukua ok. Huu ndio mzizi wa kitenzi. Lakini nikitaka niweke hapa sasa kiambishi cha mazoea kuwa hii kwenye kusoma ni kawaida yake, mtu huwa anafanyaga hivyo, huwa anasomaga.
Huyo mtu, maanake hapo inabidi nikaongeze na kiambishi. Sasa sheria ya kwanza ndiyo inatuambia hivyo kuwa mzizi wa kitenzi ukishauchukua hapo unakuja una plus 2 na kiambishi hichi ambacho ni ara. Kwa hiyo sawa sawa tutapata okuru. Kwa hiyo hapa tutapata okuru. Okuru maana yake tunamzungumzia mtu wa tatu, kwa sababu kiambishi mtu wa tatu hana, yaani o ben sen o, yani mimi, wewe, yeye. Sasa hapa ni yeye. Kwa hiyo kama yeye kusoma ikiwa hivi, maana yake huwa anasoma. Kwa hiyo maana yake huwa anasoma nani? Yeye. Kwa hiyo yeye husoma. Kwa hiyo kawaida yake yeye kusoma. Kwa hiyo hapa ndo tunapata yeye, sawa eh? Husoma. Hapa tunakuwa tumepata yeye husoma. Kwa hiyo hii ni kawaida yake huyo mtu wa tatu kusoma. Kitu ambacho unatakiwa kukizingatia ni kwamba katika sheria hii namba moja, hii ni sheria namba moja eh? Tumeandika hapa hapa, tutaita sheria namba moja ambayo ni hii ambayo ndio tutatumia r. Sasa sheria namba moja tumeambiwa ukishachukua mzizi na nini na nini mpaka hicho tulichokifundisha hapa.